Mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, uwanja huu una historia moja chungu sana kwa timu ambaye mwenyekiti wangu Odo anaishabikia. Kila ikifika hapa huwa haipati matokeo. Siwezi kuitaja hiyo timu kwa sababu sasa hivi mimi ni waziri wa michezo, lakini ningekuwa sivyo hivyo ningeisema. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mkuu wa chuo, chuo hiki ndio chuo ambacho kinavutia wanafunzi wengi zaidi kutoka nchi za nje kwa hivi sasa. Tumeambiwa hapa kwa mjibu wa takwimu wanafunzi 756 kutoka nchi 51 mbalimbali duniani wamehitimu kutoka kwenye chuo hiki. Unaona wazi kabisa chuo kimejipambanua na kimepata heshima sio tu ndani ya nchi, lakini katika nchi nje za nje nyingi mbalimbali. Na ndio maana leo katika mahafali ya 42 tuna wahitimu 9 kutoka nchi mbalimbali za barani Afrika, Ulaya pamoja na Amerika. Lakini katika historia ya chuo hiki kutoka mahafali ya kwanza ambayo yalifanyika mwaka 1999 mpaka leo mahafali ya 42, idadi ya wahitimu imeongezeka. Mahafali ya kwanza wahitimu 136, lakini leo mahafali ya 42 jumla ya wahitimu kama ambavyo Profesa Bisanda amesema hapa ni wahitimu 57,854. Katika mahafali ya kwanza, mmoja kati ya mhitimu maarufu sana ambaye alipewa shahada ya uzamivu wa heshima alikuwa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye katika mahafali hayo alisema maneno yafuatayo. Naomba nianukuu kwa Kiingereza. It is my first honorary degree from an open university. And the fact that it is from an open university of Tanzania, it gives me special pleasure. Mwalimu Nyerere alisema ni heshima kupata degree ya udaktari ya heshima kutoka chuo kikuu huria chochote kile duniani, lakini ni heshima zaidi kupata degree hiyo ya heshima kutoka chuo kikuu huria cha Tanzania. Aliyasema maneno haya kwa sababu chuo kikuu huria cha Tanzania ni chuo kikuu maalum sana, ni special sana, na ilikuwa ndio tunda la kwanza la chuo kikuu huria cha Tanzania. Kwa hiyo alifurahi kuona wazo lake la kuwa na chuo kikuu huria limezaa matunda na yeye ni mnufaika wa kwanza wa matunda hayo. Leo tunaposimama hapa, tuna viongozi wengi ambao ni wanufaika wa chuo kikuu huria kwa kupata shahada za heshima mbalimbali, lakini muhimu zaidi kwa kupata shahada ambazo wamezipigania. Profesa Bisanda amelisema hili, lakini kwa umuhimu wake naomba nami nilitamke. Ametamka majina ya watu takriban 12 ambao wanahitimu leo, lakini ni viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, ni watu ambao wana majukumu makubwa. Inaonyesha kwamba pamoja na majukumu yao bado wameweza kuendesha majukumu yao na kusoma kwa wakati mmoja. Jambo hili linawezekana kutoka Chuo Kikuu Huria pekee yake. Kwa maana hiyo, naomba nitambue kwa namna ya kipekee na naomba kama wapo hapa wasimame tuwapigie makofi hawa viongozi wetu wa kitaifa wenye nyadhifa mbalimbali ambao wanatuwakilisha wengine ambao wanahitimu kwa siku ya leo. Comrade Mwegelo Jokate, katibu mkuu wa UWT Taifa. Tunafahamu Jokate amekuwa UWT ndio jeshi kubwa hapa Tanzania, lakini bado ameweza kusoma na leo hii anahitimu. Tumpigie makofi sana.